Mambo matatu atakayotumia Mungu katika mpango wake wa wokovu, hasa wakati wa siku za mwisho. Mambo matatu, nisikilize vizuri. Jambo la kwanza linasema na Waadventista wa Sabato ambao wanaendelea kudumu katika dhambi. Sikilizeni, Waadventista wa Sabato wanaoendelea kudumu katika dhambi. Yaani wako kanisani lakini wanaendelea kudumu katika dhambi. Wako kanisani wanaendelea kudumu katika dhambi. Ni mashemasi wanaendelea katika dhambi. Ni wachungaji wanaendelea katika dhambi. Ni wazee wa kanisa wanaendelea katika dhambi. Ni waimbaji wanaendelea katika dhambi. Sikiliza, nabii anasema watafutwa majina yao kwenye kitabu cha uzima. Yatafutwa. Ogopa kuendelea na dhambi, ogopa. Dhambi ziache mara moja, maana wakati wowote mlango wa rehema kwako unafungwa. Haleluya! Dhambi ziachwe. Yale mazoea ya kurudia rudia dhambi, unaungama unarudia, unaungama unarudia, nataka nikwambie utapoteza nafasi yako ya kwenda mbinguni. Zaburi 69 fungu la 28. Maandiko matakatifu yanasema, na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasifanye nini? Wasiandikwe. Watafutwa. Wale Waadventista wa Sabato wanaoendelea kudumu katika dhambi, wanaonywa wanaendelea, wanaonywa wanaendelea, wanashauriwa wanaendelea, watafutwa majina yao katika kitabu cha uzima. Yatafutwa, yatafutwa. Kwa nini wanafutwa? Kwa nini wafutwe jamani? Kuna shida gani wafutwe? Mathayo 23 fungu lile la 23 mpaka lile fungu la 24. Sikiliza. Ole wenu waandishi na Mafarisayo. Hao ni Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Kuna Waadventista wa Sabato wako kanisani, lakini wameacha mambo makuu ya sheria. Wana mambo yao, wana mambo ya dunia, wako kanisani, wana mambo ya dunia. Sikiliza, sikiliza, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani, mmeacha hayo. Imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. 24, ninyi ni viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Punga mkono kama unanisikiliza.